Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we, Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haiyo. Ah, katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, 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 wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we,
Haleluya.
Naam, mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Majina yangu ni Bishop Moses Mkoja wa Liberty Worship Center hapa Gikomba, Kamukunji Ground, hapo karibu na Jua Kali, na wale wako Mombasa pia tuko na too many churches ambao mnaweza tupata. Ni ya kwamba pale ambao ni Kongowea hapo main gate karibu na soko hapo Masandukuni, Liberty Worship Church, kuja pale utabarikiwa. Nataka leo tena, najua kwamba wiki iliyopita baraka zilikuwa mingi, na leo nataka nikubariki katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akubariki. Nataka tusome na wewe katika kitabu cha Bwana Zaburi ni 118, 118. Nitasoma mstari wa 13. Zaburi 118 13, 118 mstari wa 13 inasema hivi: I was pushed hard so that I was falling, but the Lord helped me. The Lord is my strength and my song. He has become my salvation. Nitarudia tena na Kiswahili, nilisukumwa sana karibu nianguke, lakini mkono wa Bwana ukanisaidia. Mungu amekuwa nguvu yangu, wimbo wangu na mwangaza wa wokovu. Maandiko yanasema kitabu ni Zaburi 118 mstari wa 13 ambao inasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini mkono wa Mungu ukanisaidia. Ninataka niongee na wewe mtazamaji wangu ya kwamba neno la Mungu linatuambia walinisukuma sana nia na mpango wao walikuwa waniangushe chini, lakini mkono wake Bwana ukanisaidia. Ninataka niongee na mtu unayenisikia ukiwa nyumbani ya kwamba hili ni neno lake Bwana linakuja kukuambia sio wewe mpekee uliosukumwa hayo matatizo, sio wewe mpekee mnaopatana nayo hiyo shinda mnazopitia, sio familia yako mpekee. Na ndipo sasa Zaburi inasema nilisukumwa sana ili nianguke, ili nianguke chini, lakini mkono wake Bwana ulipata kunisaidia. Mtazamaji wangu, siku ya leo nimekuja kuleta neno la Bwana ya kwamba sikatai, unaweza kuwa umesukuma kiuchumi, ninasema sikatai. Unaweza kuwa umekisukuma kiwokovu, unaweza sukumwa kama bila watu wamesukumwa na korona, yaani nia ya wale walioitengeneza ama sababu ile ambao watu wengi waliwaza ni bila ambavyo itakavyokumaliza.
Lakini maandiko yananiambia mulinisukuma sana ili muniangushe, lakini mkono wa Bwana ulinisaidia. Kuna watu wananisikiza mchana wa leo watakayotoa ushuhuda kama Daudi vile alitoa, akasema walinisukuma, yani walinisukuma, maana yake walitaka kunimaliza, lakini mkono wa Mungu ndio ulionisaidia. Yani scenario ya David, yani scenario ya Daudi, ukiangalia na macho yote mawili ni ya kwamba David alikuwa katikati ya adui, aliinuka katikati ya adui, alifanikiwa katikati ya adui. Yani Mdavidi, yani Daudi mwenyewe akiwa miaka 17 alikuwa na maadui kadhaa, kwa maana maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe alimwangamisha yani Goliathi akiwa mtoto wa mchanga, yani mtoto mdogo alikuwa ameingia vitani na Mungu akamsaidia. Ninaongea na mtu aliye nyumbani ambayo vita vimekuwa vingi mpaka hujui utafanya nini. Maandiko yanasema mlinisukuma sana, mlitaka kuniangamisha, lakini mkono wake Bwana ulipata kunisaidia. Ninaongea na wamama mliosukumwa sana, naongea na wazee mliosukumwa sana, kanisa lake Bwana ambayo limesukumwa sana. Kwanza wakati kama huo hakuna mtu anaongea kuhusu Mungu na kanisa lake, lakini Bible inaniambia mlinisukuma sana ili muniangamize, lakini mkono wake Bwana ulipata kunisaidia. Huyo ni Daudi anaongea, huyo ni Daudi ninamuona ambaye yeye mwenyewe anaingia katika vita ya kupigana na Goliathi. Watu wanaona ana experience mpaka siku ile, yani Daudi alienda kuangalia ndugu zake na akasikia Goliathi akiwa anatukana na jeshi lake Bwana, na akauliza huyu mtu atakayeua hii jambazi, atakayeangusha hii njitu, atakayeondoa hii aibu, yani ndiye yule ambaye ni Daudi mtoto mdogo aliona aibu mwenyewe na akasema ni nani atakayeondoa hii aibu katikati ya Waisraeli, atapata nini? Yani atakayeondoa hii aibu, yani atakayepiga huyu Mfilisti na hii aibu ituondokee, ni nini atakayepata? Akaambiwa yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuangusha huyu Mfilisti, ya kwamba atapewa binti wa mfalme. Namba pili, ya kwamba watu wake watakuwa wanalipa kodi. Ya tatu akaambiwa na atakuwa second in command. Daudi akasema I will go for that. Kama hivyo vitu vitatu vitatokea, ya kwamba my people will be exempted from paying their taxes, na baadaye mimi mwenyewe nitapewa binti wa kifalme, baadaye I will be second in command. Akasema nitapigana na hiyo jitu. Ninaongea na mtu aliye nyumbani, mmesukumwa mpaka mumeenda kwa kona. Ninasema usikubali, Mungu akiwa upande wako, hata kama jitu iko na uwezo mgani, hakuna uwezo mkubwa kuliko wake Bwana, hakuna uwezo mkubwa kuliko wake Bwana. Ninakwambia nini mtazamaji, nilisukumwa ili niangushwe, lakini Mungu akanisaidia. Hiyo ndiyo neno lake Bwana siku ya leo, kwa maana Daudi mwenyewe wakati aliona mambo vile yameenda maishani mwake, maandiko yanasema yeye alijitolea akasema tutapigana.
Na huyo njitu ya Mfilisti, na Mungu atanisaidia. Na maandiko yanasema ukweli ni ya kwamba Daudi walimpeleka kwa Sauli, wakamwambia Sauli, yu kijana anasema ako na uwezo wa kuangusha huyu njitu, na amesema lazima aibu iondoke Israeli, aibu iondoke Israeli. Leo hii mtazamaji, lazima aibu iondoke Israeli. Roho ya kufungiwa nyumba, aibu itaondoka Israeli. Roho ya kungiani ya kudhulumiwa, aibu itaondoka katika anga ya Israeli. Maandiko inasema Daudi aliposikia matusi ya Goliathi, alisikia amesononeka, akasikia huzuni, akasema hata kama nikufa, nitakufa nikiondoa hii aibu. Nasema leo hii mtazamaji, hakuna aibu itasimama kwako tena. Leo hii nimesimama kama nabii, kama Daudi alisimama na akaondoa aibu katikati ya wana wa Israeli. Nimesimama mbele ya Mungu leo kwa ajili yako, niondoe aibu ya kwamba watu wamekudai sana mpaka karibu wakuje kuchukua watoto kama wale wa Kings chapter number 4, lakini aibu Mungu ataiondoa. Neno lake Bwana inaniambia Daudi walijaribu kumshawishi aachane na vita ya kwamba huyu mtu si mdogo, lakini Daudi alisema no way, lazima aibu iondoke. Na neno lake Bwana, Daudi alichukua kipeo, yani alichukua, yani maandiko inasema mawe, alienda kupigana, yani alienda kupigana na mawe. Daudi anapigana na mawe, Goliathi ako na silaha, ako na mikuki na ngao. Ninasema mtazamaji, haijalishi maadui wako na silaha za aina gani, ninasema jina lake Bwana ni ngome imara, wenye haki wamelikimbilia wakapona. Yani Daudi alimwambia Goliathi, unakuja kwangu kwa mikuki na mimi nimekuja katika jina la Bwana. Ninasema katika jina la Bwana, ninasema Daudi, Mungu akubariki David. Ninasema barikiwa. Hata Mungu alisema ya kwamba uko na roho after yeye mwenyewe, kwa maana kuna hilo statement. Daudi anaambia Goliathi, unakuja kwangu kwa ajili ya silaha na experience ya vita, lakini mimi nakuja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu wa majeshi, katika jina la Mungu wa Israeli. Akamwambia leo hii Goliathi, yani leo hii vita vimekugeuka. Ninasema leo hii, ninanena vita vianze kugeuka. Waliokupiga, ninanena kinyume, vita vinageuka usiku ya leo. Ninasema ya kwamba waliokuchimbia kaburi waambie ngize, yani vita vimebadilika. Walioenda mbele wakikuchimbia bila utafutwa kazi, leo hii ninabadilisha hiyo vita. Maandiko yananiambia Daudi alimwambia Goliathi, unakuja kwangu kwa mikuki, lakini mimi nakuja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Israeli. Oh my God. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi jiwe la kwanza alikumiss, yani Daudi jiwe la kwanza alibeba matano, lakini la kwanza lilimaliza kazi. Ninasema leo hii katika jina la Yesu, yani Yesu akitangulia au tumiangi yote, utatumia hilo la kwanza, na Mungu mwenyewe ataachilia victory ili hili neno la Mungu litimie. Lazima hili neno leo litimie kwako. Walinisukuma ili waniangamize, lakini Mungu akanisaidia. Mtazamaji yoyote anayenisikia leo hii, hilo ndilo litakuwa wimbo wako. Walinisukuma sana, walinisukuma. Daudi kuna wakati alikuwa anaimba, kuna wakati Daudi, wakati Sauli alipagawa, Daudi anaitwa.
Ili akamwimbie, akamchezee ngita ili akombolewe. Na maandiko yananiambia wakati mmoja Sauli alitumana Daudi akaitwa, lakini neno la Bwana, Daudi akicheza ngita, akimchezea huyu jamaa ngita ili mapepo yaondoke yale yalikuwa yamempagaa. Badala ya yule ambaye ni Sauli aone msaada, neno lake Bwana linasema Sauli alijipanga na mkuki, anaona Daudi anaangalia ngitaa ya kwamba amuoni. Sauli anashika mkuki, anasema leo hii nitandunga hii jamaa na nitamalizana naye tukiwa ina very short range, yani ako karibu sana na mimi. Akashika mkuki, lakini Bible inasema wakati aliachilia mkuki, wakati aliachilia mkuki, wakati aliachilia mkuki, neno la Mungu linasema Daudi akainama. Ninasema akainama kidogo tu, mkuki ukapitia hapa ukandunga ukutani. Ninasema Daudi ni kuinama, alinama kidogo, ule mkuki alisikia tu kitu kimepita kwa masikio, yani hewa imepita kwa ukali, akasona mkuki umening'inia kwenye ukuta, umening'inia ukutani. Yani jamaa amelenga Daudi kabisa, na mkuki umeachiliwa ukimlenga, lakini Daudi anainama, mkuki unaingia ukutani na unaning'inia. Ninasema leo hii kila mikuki iliyoachiliwa kinyume na maisha yako siku ya leo, ninasema inaingia kwenye ukuta, ninaingisha kwenye ukuta wa adui. Huo ukuta ukuwa wa Daudi, ukuta huo ulikuwa ni wa Sauli mwenyewe. Ninasema mikuki yote inaingia kwenye ukuta wa adui na inaning'inia. Kama unaniamini sema haleluya. Ninaachilia power na anointing. Na maandiko yananiambia wakati aliona mkuki umepita kwenye hewa na ukapita kwenye ukuta, yani ukuta, Daudi alitoka mbio akaenda nyumbani, akaambia mtoto wake, yani huyo Sauli anamlenga, akamwambia jameni, yani akamwambia Meka, akamwambia jameni, ningekuwa nimekufa, ni mkono wake Mungu umenisaidia leo. Baba yako amenitupia mkuki, lakini Mungu ndiye ameniepusha huo mkuki. Vile umepita, singekuwa hapa siku ya leo. Kuna watu wananisikia leo hii, ninasema ungekuwepo kama sio Mungu alipigana na yale, aungekuwepo. Ninaongea na watu walio nyumbani leo hii, maombi nitakayokuombea, haijalishi walienda kwa mganga fulani, haijalishi walienda kwa mchawi gani, ninasema ni neno la Mungu litatimia kwako leo, ya kwamba mlinisukuma waganga wa kienyeji, mlisukuma watu wa Kamote, mlienda Ukambani, mkaenda Sumbawanga, mkaenda Mombasa, mkaenda Kitui, mkaenda Murang'a, mkaenda Meru, mkatafuta ndumba, mkaenda Kisii, mkaenda Bungoma, wengine Kakamega, watafute ndumba vile watakavyo kumaliza. Lakini ushuhuda wa leo, hakuna yoyote anayenisikia ambayo natabiri kama nabii wa Mungu, ambayo mkono wa shetani utakuwa mkono mkubwa kuliko wa Mungu katika maisha yako. Daudi alitoroka akaenda akaambia mke wake testimony, vile mkuki umepita, vile mkuki ulikuwa umemlenga, vile angekuwa hai. Na maandiko yanatuambia ndiposa yule Daudi, yule mama akamwambia lazima utoroke, kama umeepuka kifo ya kwanza, ninajua baba yangu vizuri, lazima atakufuata nyumbani. Ninakuomba lazima utoroke, ninamjua wewe, sikubali yaishe. Kama umeepa hiyo mkuki, atakuja na mbinu ya pili. Na mimi leo hii nimekataa mbinu ya kwanza na ya pili, yoyote watakayotumia lazima iangukie patupu. Ninakunenea baraka mtazamaji, pokea wingu la neema leo hii. Mkono wake Bwana Lazima utakusaidia. Hata kama korona wameinua sana, mkono wa Mungu utakusaidia. Maandiko yananiambia, akawaambia mkono wa Mungu ndio utakusaidia. Baba yangu namjua, ninajua baba yangu vizuri, atakufuata tena. Na maandiko inasema ndio wakati Daudi alitokea kwenye dirisha, alitokea kwenye dirisha, alitokea kwenye dirisha, na baadaye kwenye kitanda yake wakaweka kinyago na bibi yake akakifunikia. Baada ya muda kidogo, majeshi wa Sauli wakaingia, wakamwambia, Daudi ako wapi? Maana tumetumwa tumpeleke yule ambaye ni mke wake. Akawaambia ako hapo amelala. Walikuja pole pole, wakakuta kinyago kimelalishwa kwenye kitanda na ngozi ya mbuzi imewekelewa juu yake. Wakasemezana, tunamubeba pole pole, yani huyu jamaa this time round tunamuuia hapa hapa. Na Bible inasema wakati walimdunga, wakazunga, wakatingisa upanga, wakifikiria ni Daudi. Daudi alikuwa mafichoni. Waliona feathers, waliona matawi, waliona kinyago, yani walishangaa sana, wakaulizana ni nini? Si tulifikiria ni yeye, lakini ni kinyago. Nasema ni kinyago, watavunja vinyago. Waganga wa kwenu, ninasema mutavunja vinyago. Devil worshiper mutaua vinyago, wafunga majini mutaangamiza vinyago. Lakini watu wote walio chini ya upako wa Mungu, nasema lazima watapona. Ninasema ni vinyago Sauli mnandiro navyo, sisi tumefunikwa juu ya damu ya Kristo, yani mwamba uko juu yetu na sisi tuko chini ya mwamba. Na ndiposa Daudi aliepuka kifo ya pili, akasema mulinisukuma ili muniangushe, lakini mkono wake Bwana ukanisaidia. Ingine ni scenario ambayo Daudi pia walitumana kwake, yani yule Sauli alijaribu akasema, sasa sitaki kumuua, nitamwentice, ataenda vitani na maadui na wao watamaliza wenyewe. Na ndiposa akatuma marafiki akawaambia, nenda mwambie Daudi sitaki mahari, nataka tu anilipisie kizazi kwa kunyonga na kuua Wafilisti 100 na kuniletea ngozi za wanaume. Yani aende ashike Wafilisti, awanyonge Wafilisti 100, baadaye aniletee ngozi zao. Hiyo ndio mahari ninataka. Maandiko inasema it was a snare. Maandiko inasema ulikuwa ni mtego. Ninajua kuenda kuna mitego umewekewa na uijui. Ninajua huenda shetani kuna mitego anaweka, vile korona itakukamata, vile kansa itakumaliza, vile ukimwi utakunaza, vile mambo yako yataenda shenge mnege, vile utakuoniwa ukupe na depression. Yani kuna vitu vinaweza kuwa ni conspiracy shetani amepanga against you, lakini imejificha sana. Kama hii mpango wa Sauli kuenda kutairi Wafilisti, ilikuwa ili Wafilisti wamuue wakati anaenda kutairi wanaume. Ninakwambia kutairi wanaume 200, usifikirie my brother ni simple. Hata kuchinja mbuzi 100 usifikirie ni simple, lakini maandiko inasema, na wakati Daudi alisema ni sawa, na ninajua God will give me victory, alienda akaingia Philistine na akawatairi, akawapiga na kutairi wanaume 200 na akaleta ngozi zao, akaambia sekretari hesabu. Ninasema wakahesabu, wakaona si 100, amekuja na ndabu. Ninasema alikuja na ndabu, walimchimbia shimo ili akiwatairi 100, mmoja wao atamwangamiza, lakini Bible inasema alitairi tabu, yani alipangiwa mipango. Na ndipo sana sema nilisukumwa ili niangushwe, lakini mkono wa Mungu ukanisaidia. Mungu ndio wimbo wangu. Mtazamaji, nataka nikuombee mchana wa leo.
Huenda mitego walioweka ni mingi, ingine huijui, lakini Mungu anatangulia. Mingine ile Daudi alikuwa anapita, hata yeye haijui yote, lakini Mungu alikuwa anampigania na mitego yote anaitegua. Ninaachilia upako wa Mungu sasa hivi. Nyosha mikono yako kwa televisheni, yoyote ananiangalia kwenye TV yake, ninasema kuanzia leo maisha yako tunayainua another level. Ninasema mipango yote ya shetani, ninasema tunamalizana nayo, na mitego yote walioweka inanasha watoto wao na wajukuu, lakini kwako na watoto wako ninasema Mungu anakuponya. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia upako wake Bwana juu ya mtazamaji wangu mahali alipo nyumbani. Ninasema Daudi aliimba wimbo na akasema walinisukuma ili waniangushe, lakini Mungu akanisaidia. Ninaachilia upako wa Mungu sasa hivi. Mungu atakusaidia mahali ulipo kwenye kitanda ya uchungu, ninakuondoa. Mungu atakusaidia mahali maadui wamekuzingira, wamechukua matirio mchanga wako, wamechukua, wamechota ili wakuangamize. Walichukua nguo yako ya ndani ili wakuangamize. Waliiba soksi ya mtoto wako ili wamwangamize. Walichukua nguo ya mzee wako ili muachane. Kuna vitu waliofanya, maana yake ni matirio ya kuangamisha maisha yako, lakini siku ya leo ninakuondoa kwenye mipango. Maandiko yanasema Daudi akasema waliniribaka. Ninaachilia upako sasa, ninaachilia upako. Ninasema mkono wa Mungu kwa mtazamaji wangu unamsaidia. Ninaachilia upako wake Bwana katika maisha yako siku ya leo. Ninasema nimekataa, ninasema hata kama wamekushimbia kaburi, ninasema hata kama wamekushimbia shimo, ninasema mkono wake Bwana, ninasema unaenda kukusaidia mahali unapolibakaza. Ninasema hiyo mashimo waliokuchimbia nimekuondoa. Daudi alijaribu kuangamizwa, lakini mkono wa Mungu leo hii si mkono wa mchawi. Kuna wanaotegemea mikono ya wachawi na waganga, wengine mikono ya devil worshiper, lakini wewe mtazamaji wangu unayetazama mkono, nyosha mkono wako yani tazamia, nategemea mkono wa Mungu, nyosha mkono wako tukutanishe na mkono wangu. Ninasema mkono wa Mungu kusaidie. Pokea neema ya Bwana, mkono wa Mungu ukanisaidia. My brother, Mungu akubariki. Wakati mmoja nilienda Germany nikapotea, nikienda Frankfurt, agent akanikatia ndege ya kuenda Berlin, na mimi nilipomuuliza akaniambia Berlin na Frankfurt karibu, Bishop, utaconnect na train. Nilipoenda nilijua nilikuta Berlin mahali nimewekwa kwenda Frankfurt 600 kilometers. Nikaona nimepotea, sina pesa, naenda kuhubiri, nilikuwa nangojewa Frankfurt na mimi niko Berlin, nimepotea. Nikauliza Mungu, nikashika mchanga airport, maana niliuliza ndege kwenda huko nikaambiwa 100,000. Nikauliza taxi, wakaniambia laki, 600 kilometers ni wapi? To cut my story short as that. Kwenye train nilitumia, nilikutana na Muethiopia. Nilipomuuliza mahali kunaitwa Mensik, maana nilikuwa ni connect ya pili hapo, akaniambia you are look from Africa, I'm Kenya. Akaniambia also I am in Ethiopia. Akaniambia you are my brother. Tukawa marafiki, alikuwa na mke wake ni daktari wa Australia. Tulipofika pale nikimaliza, huyo mtu tukiachana, aliingia kwa wallet, alinipatia sadaka. Aliniambia mimi ni wa SDA, lakini nimekuona wewe ni nabii wa Mungu. Let me bless you, you are my brother from Kenya, Ethiopia, we are brothers. Akanihesabia pesa, akanipatia. Nilipoangalia kupotea, nikaona shetani alipanga nipotee. Nikienda huko kwingine nikute ibada ile ilipangwa imeisha, lakini nilibarikiwa kuliko vile ulidhania na nilifika on time. Nataka nikuombee kuanzia leo, ile shetani ataipanga, Mungu ataipindua. Mungu akubariki mahali ulipo nyumbani. Nataka niachilie vile Mungu alisaidia Daudi, ndivyo anakusaidia right now. Mungu anyoshe mkono katika maisha yako, hakuna adui atakuchimbia shimo. Namba ya simu ndio hiyo, anza kunipigia, maana nataka kuomba na watu 100 kabla sijalala leo.
Nataka nipate SMS ya watu 300 na baadaye nataka watu watolee Mungu sadaka leo. Nisikie mwanangu, nilikutana na Mwethiopia kwenye ndege nikielekea na train upande wa Frankfurt. Akaniambia Mungu tu ameniambia nikupatie hizi pesa na tujuani hata leo, sijui kama alikuwa ni malaika ama ni mwanadamu, lakini kile kinasema ni mkono wa Mungu. Leo hii my brother, unaniona ukiwa kwa nyumba, ninataka leo hii usimamishie Mungu dhabihu ya kusema, huenda walisimamisha dhabihu kubwa, huenda walichinja mbuzi, huenda walichinja kuku, huenda walichinja ng'ombe, lakini hii yangu ya 500, hii yangu ya 1,000, hii yangu ya 2,000, hii yangu ya 300, hii yangu ya 200 itaangusha dhabihu yoyote waliosimamisha against me. Nakwambia my brother, my sister, ili julikane ni nabii wa Mungu anakuongelesha. You will see the victory of God within the next 7 days. Kabla tu ya kutana Saturday yayo, utakuwa na testimony. Nilisukumwa, Mungu akanisaidia. Achilio sadaka, namba ndio hiyo. Nataka ningojee, nataka ningojee. Wengi naona wameanza kutuma asanteni, kwa vile nimeweka simu flight mode. Asante, enda achilia sadaka tu, achilia tu, achilia kwa Mungu, achilia kwa hiyo namba. Mkono wa Mungu huyo ndio utakusaidia mpaka wiki ijayo. Au yaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe, inua maisha yangu na uniokoe. Sema amen. Mungu akubariki. Wiki ijayo endelea kuandika ujumbe, sadaka yako na ningojea unisupport kwenye kipindi kiendelee. Mungu akubariki. Salom.
Wewe.